Rejea mpenzi mtazamaji, kipindi hewani ni Msanii na Mashabiki. Host wako hapa anafahamika kwa jina la Floseck Mwakanyamale, na leo wageni wangu ndani ya studio basi ni Benny hapa, tumemzoea kwa jina la Selengo eh?
Baba mwenye nyumba.
Yes, kutokana na movie ya Big Dad, lakini pembeni pale niko na shabiki wa Benny eh? Tunaendelea maswali ya hapa na pale. Benny, tunarudi sasa katika swala zima la hii tasnia yenu.
Yeah.
Kiukweli pamekuwa na shida kubwa sana ya kuhusishwa na mambo haya ya ndumba.
Mm.
Labda nataka nikuuliza, napenda tu uwe honest uongee.
Mm.
Wewe unaamini kabisa kwanza kwa nini mnaisiwa kwenye mnalogana?
Ah, swala la ndumba.
Mm.
Swala la ndumba, ndumba zipo na kwa sababu ukizikataa ndumba utakuwa ni uongo, sababu wenyewe wakwambia ndio mila na desturi hizo.
Mm. Benny kwa tuendelee.
Ndio zilipo, na hata ukienda kwenye mpira utaambiwa kuna kamati ya ufundi, ukiuliza unajua na kazi gani?
Mhm.
Hiyo kamati ya ufundi unaijua. Ndio ujue kwamba zipo, ila zina majina tofauti tofauti.
Mm.
Ya niseme ndumba zinazopigwa ni kweli, na siwezi nikasema kweli kwa sababu mimi sio mpigaji wa ndumba.
Mm. Lakini umewahi kupigwa ndumba.
Siwezi kuamini kwa maana kwamba sijui sasa nani alinipiga ndumba au.
Benny, usapoti, tumesema kuwa kamati za ufundi majina tofauti, lakini mwisho wa siku umeamini kuwa ipo, alafu na kuuliza kwa uliwahi kupigwa hivyo vitu unakataa. Jamani.
Kwa sababu unajua ukiona kuna daktari basi ujue mgonjwa atakwenda.
Mhm. Mhm.
Na ukiona kuna mganga wapo wanakwenda kwa mganga. Na ukiona kuna neno linatajwa uchawi basi wachawi pia wapo.
Wapo.
Kwa hiyo ndio maana nikakwambia vipo, lakini sijawahi kuona kwamba nimepigwa ndumba wala sijawahi kusema kwamba huu ugonjwa huu wa kindumba.
Mm. Mm. Mm.
Sijawahi kuona.
Okay.
Lakini siwezi kukataa tu.
Mm.
Yeah. Kwa hiyo mimi niseme vipo na hivyo vinatumika sehemu nyingi, yani sasa kwenye michezo yetu, kwenye maisha ya kijamii ya kawaida, kila sehemu hivyo vitu vipo.
Mm. Mm.
Sawa. Kwa hiyo kwenye fani zetu siwezi kukataa kwamba zipo.
Mm. Okay, umenijibu vizuri.
Mm. Mm.
Sasa tunarudi katika swala zima la hii tasnia yenu.
Mm.
Najua pamekuwa na shida kubwa sana kwa sasa hivi.
Mm.
Imefikia hatua mpaka wazazi, yani mtu labda kama ni mtoto wake wa kike, umeona, au ni mtoto wake tu anataka kujihusisha na hii tasnia yenu, anaambiwa najua mtu anazuiwa.
Mm. Mm.
Inahusishwa na mambo ya kiuni.
Mm.
Kwa upande wako unafikiri ni kwa nini mnahisiwa hivyo?
Katika fani yetu.
Bongo movie special.
Okay. Bongo Movie, unajua Waswahili wanakuambia ukimweka mbuzi huku mbuzi huku majani, wenyewe wakwambia mbuzi haachi kula majani. Anapokaa mwanamke na mwanamume sehemu moja, swala la mahusiano haviwezi kukwepeka.
Mm. Mm.
Na hii ipo sehemu yoyote hiyo unapokuwepo hao watu wawili.
Mm.
Kwa hiyo kwangu mimi binafsi siwezi kulipinga hilo.
Mm.
Na hivi vitu vipo kutokana na tabia za watu. Na mtu na mtu ambaye anaweza akawa, yani mtu mwingine anauruka hiyo kwamba kiwezi kizuri kikampita machoni mwake.
Okay. Mm. Mm.
Kwa hiyo siwezi kupinga na siwezi kulikataa.
Mm.
In short 50-50, lakini kwamba hiyo ni tabia za mtu na mtu.
Mm. Mm.
Yeah, huwezi kukataa maisha ya mahusiano katika watu wawili hawa, kati ya mwanamume na mwanamke.
Mm.
Uongo mwana? Yeah.
Ni kweli. Okay. Benny, umekuwa umedumu kiukweli katika tasnia. Nikupe pongezi.
Nashukuru
Yeah, we ni muhenga kwa kweli kwa upande mwingine.
sana.
Yeah. Tupe siri ya mafanikio yako. Nini kilichofanya mpaka still sasa hivi unaendelea na sasa hivi una kampuni yako, si ndio?
Yes, yes, yes.
Mm.
Kikubwa ni kwanza kujitambua.
Okay.
Yes, na kingine kwamba kuishi na watu, na kingine kukubali kukosolewa pale unapokosea, na kukubali kujifunza kila siku, sababu fani inabadilika na hata binadamu pia anabadilika, kwamba kipindi kile nilikuwa nacheza kwenye, nilikuwa na age fulani na muonekano fulani, sasa hivi na muonekano fulani na age fulani.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo lazima ujitambue ndio uweze kupata hatua kwenda mbele.
Mm.
Kwa hiyo binafsi mimi nasema kwanza nashukuru wadau wangu kwa kunitambua, na pili mimi mwenyewe najitambua na respect sana fani yangu sababu ndio maisha yangu pia.
Mm. Yako. Okay.
Yes.
Sawa. Anti, swali.
Benny, kwa nini katika movie zako nyingi unapenda kuact kama mlinzi wa gereza?
Naam. Shosti. Niseme kitu kimoja mwaya kwamba kwenye mimi sijipangii.
Mm.
Mimi ni watunzi wanaotengeneza kazi zao na madirectors ambao basi nafasi hii nikimpa Selengo anapita mule mule.
Mm.
Na nafasi hii nikimpa fulani ataitendea haki pia.
Mm. Mm.
Kwa Kwa hiyo mimi siwezi nikaenda kwa mtu eti kama nipange sehemu fulani, ameshazoea kucheza sehemu fulani.
Mm.
Hamna.
Eh.
Kwa hiyo wenyewe wanaotengeneza stori zao ndo anaambia mcheze.
Okay. Na hivi unafikiri ni kwa nini wale walinzi wa getini lazima kidogo akili ziwe kama, yani unajua mwatendeage haki eh? Yaani mtu akipewa geti lazima kidogo uwe kama chechetwe.
Umeme umekatika.
Eh. Unahisi ni kwa nini?
Hiyo niseme ndio pale tunarudi nyuma kusema kitu kingine kwanza kwa sisi watunzi wa story na hasa kwa watunzi wa story ni katika ubunifu wa utengenezaji wa story zetu.
Mm. Mm. Mm.
Ndio kikubwa hicho ndio tunachokuja kuzungumzia sasa hivi kwamba lazima tuwe tunavumbua vitu vipya. Kwa hiyo ndio hiyo ni kweli ilipo kwamba usitegemee kwamba kila siku mtu wa story wa getini mwehu, wa getini umeme umekatika, hiyo sio kweli.
Mm. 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 True.
Kwa hiyo hiyo kwangu mimi nijivue niwapelekee watunzi ili jukumu la kwao kwamba kwa nini kila mtu wa getini.
Lakini ndio unachezaga getini pale. Kwa hiyo lazima tuulize kwa nini unawekwa pale kidogo zinakatika.
Na labda kwa kusafisha kidogo niseme kwamba unajua mtu wa getini anachukuliwa kama ni mtu ambaye kwanza yeye ndo utawala pale wa nyumba nzima, patrol nzima.
Mm. Mm. Patrol. Mm.
Kwa hiyo akikuta pale kuna kinyesi, yeye ndo atasafishe.
Mm.
Akikuta pale sijui kuna kitu gani, kwa hiyo akionekana ana suti alafu anamfungulia bosi naye kavaa pensi, sijui tutaona pale, naona kidogo kutakuwa kuna kitu kingine tofauti.
Mm. Mm. Mm.
Lakini tukionekana kwamba bosi nani mlinzi wa getini anaongea Kiingereza, alafu bosi anaambia usinijilishe, sijui mimi maneno yako, tuonekana kidogo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo niseme tu katika moja kuleta changamoto katika story, lakini sio lazima kwamba kila anaokaa getini au umeme umekatika, sio kweli.
Mm. Okay. Sawa, okay. Benny, swali la kizushi. Napenda tu nijibu. Maana nimekupenda wewe ni muwazi, unajua unafunguka. I do love you much.
Nashukuru.
Nataka uniambie, umewahi kutoka na mke wa mtu?
Na
Naam, wewe umeelewa nilichokuuliza.
swali la kizushi lakini sio la ukweli. Umesikia mwana? Mimi niseme binafsi sijawahi kutoka na mke wa mtu. Na kusema kweli, kwa sababu hata mimi mwenyewe mtu akitoka na mtu wangu, adhabu nitakayompa ni kubwa.
Mm.
Kwa sababu unajua cha mtu Waswahili wakizungumzia kwenye question mark ni kigumu sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo unaposikia kitu cha mtu afu nawe ukakitamani, fikiria na wewe kikiwa chako afu kikitamaniwa, unajisikiaje?
Mm. Mm.
Labda itokee bahati mbaya nisijue.
Mm.
Labda nisijue. Lakini in short kwamba mimi sijawahi kutoka, unasikia?
Mm. No, tuendelee. Nakuona hapo hutaki ujinga.
Sijawahi kutoka.
Mm.
Au nasumbua huyu.
Tuendelee. Mm.
Kwa hiyo sijawahi kutoka na mke wa mtu, na in short kwamba naheshimu mapenzi na naheshimu pia hisia za mtu.
Okay. Okay.
Yes.
Auntie, swali la mwisho.
Katika movie zako ulizoact, yani ipi iliyokupa challenge kubwa kuliko zote?
Kiukweli movie ambazo nimecheza movie nyingi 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 nyingi, na unapofanya kazi kuna kazi tofauti tofauti, kila kazi na challenge yake.
Mm. Mm.
Movie ambayo ilinipa challenge ni movie moja tu, na ambapo niliamini nilijitoa mwanga kuhakikisha kwamba naitendea haki.
Mm.
Ilikuwa movie moja inaitwa Magic House.
Mm. Wow, yeah, nimekumbuka.
Yes.
Mm.
Kwa hiyo ni movie ambayo nilipewa jukumu zito, na kipindi hicho ukiangalia industry yetu ndio ilikuwa ndo inakuja iko na nini.
Mm.
Kwa hiyo katika hali ya kuisimamisha movie isimame kama isimame, na hadi mtunzi wenyewe bosi wetu alikuwa Mtitu Game alinisisitiza kabla kuingia location, ambia movie iko hivi, movie iko hivi Ben, movie iko hivi.
Mm. Mm.
Nikamwambia mimi mwalimu, kazi yangu ni kutia tiki na kutia kosa, kwa hiyo niachie.
Mm.
Nikatia tiki.
Wow, nice.
Mama.
Mm.
Yes.
Okay, Ben, nataka nifahamu kitu gani ambacho hutokisahau kabisa kwa Marehemu Kanumba?
Kitu ambacho siwezi kusahau kwake, na ili nilisambaze pia hata kwa wasanii wenzetu kwamba kitu kikubwa kwanza, kiukweli kabisa, umaarufu sio nembo ya kumweka mtu kuwa tofauti na binadamu mwingine.
Mm. Mm. Okay.
Umaarufu ni kazi ya kukaa karibu na jamii. Ni kazi ambayo kama kuna mtu ambaye anayumba, basi wewe kwa kutumia jina lako na nafasi yako unaweza ukampa challenge moja ama nyingine akawa sawa.
Mm.
Na kikubwa ambacho siwezi kukisahau, kikubwa kabisa cha Steven Kanumba ambacho mpaka kesho nakitumia siwezi kukificha, ni katika utulivu katika utendaji wa kikazi na usikivu wa watu, wadau.
Mm. Mm.
na kutokujiona kwamba we ni zaidi ya. Lakini ili utimize lengo lako, kwanza kujituma.
Mm.
Yes. Kwa hiyo ni kujituma, kujishusha mbele za watu hata kama unajulikana wewe ni nani.
Mm.
Yes. Kwa hiyo yani ni hivyo, ni vitu ambavyo na discipline navyo sana mbele yake na najifunza vingi hata kama hayupo, lakini nikiona picha yake kama hivi, kwa sababu kuna feelings zinakuwepo ndani yake. Kwa hiyo yes.
Unakumbuka. Okay. Neno la mwisho Ben la kuambia wa sasa mashabiki zako na kuiambia serikali, yani chochote ambacho naamini kabisa nikiwaambia serikali lakini pia nikiwaambia mashabiki zangu kitaleta maana, naomba uambie.
Kwa upande kwanza wa serikali nizungumzie tu kwamba bado unajua fani yetu ni moja ya ajira kubwa sana, na ni ajira ambayo ina watu wengi.
Mm.
Kama wakiitumia vizuri serikali kama serikali, basi itapunguza tatizo la ajira kwa vijana, na hasa kwa marika, sio vijana tu bali marika yetu, sababu fani yetu haina kustaafu sisi.
Mm, ni kweli.
Yes, kwa hiyo kwa marika yote kikubwa kuwekea uzito wa kwenye soko na uzito wa kuisimamisha kama ni moja ya ajira, kuipigania na kusimamia haki za wasanii katika maslahi yao, kwa maana kuwa ukiangalia sasa hivi watu, yani usambazaji wa masoko yetu wachache sana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo serikali itafute kitu ambacho kinaweza kusema kwamba wasanii wakitengeneza kazi zao, basi serikali ina hatua moja ama hatua nyingine ya kununua kazi zao kwa hatua moja, kutengenezea nafasi ya ugali kuendelea kuwepo.
Mm. Mm. Okay, na kwa mashabiki zako?
Na kwa mashabiki tuseme kitu kimoja kwamba kwanza maisha yapo na kila unapotaka kufanya kitu usikate tamaa, kwa sababu hakuna mtu alioshuka kama kashushwa tu zaidi ya mitume peke yake kubarikiwa kitu kama hicho.
Mm. Ni kweli.
Lakini sisi wengine wote, kwanza kujituma, hata kama uwezi, amini kwamba ipo siku utaweza. Kitu kingine kwamba kwenye jamii hakuna kitu kizuri kama kujiheshimu na kufanya vitu vizuri ama kuwa na tabia nzuri ili kuishi na wenzio.
Mm.
Usitake makuu, usitake kujiona kwamba we ni nani.
Mm.
Uongo mwana, ishi unavyoweza, au sio?
Mm. Mm.
Na yes, na kingine hivyo tu, tupendane. Bila upendo basi hamwezi mkajenga umoja.
Okay, shukran. Asante. Asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuendelea kuwa na sisi. Naamini kabisa utakuwa umesikia yale yote ambayo shabiki pale amemuuliza Ben, lakini mimi pia maswali mengi tu nimemuuliza Ben. Sasa hivi basi, kama ni mfuatiliaji wa Tabibu TV, naamini kabisa unajua kipengele kinachofuata kipengele gani. Sasa hivi ni kile kipengele cha afya, eh? Tunaenda kuuliza yale maswali ya afya. Naamini kabisa unafahamu kuwa Tabibu TV ni TV pekee kabisa hapa Tanzania ambayo iko kitofauti, especially tunajali afya za nyinyi ambao mnatuangalia. Basi tuenda katika maswali ya afya. Benny, swali letu la afya leo linakuja kama ifuatavyo.
Ndio.
Nataka nifahamu mara yako ya mwisho kupima HIV.
Mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa kusema kwamba hakuna kitu mimi ninachoheshimu kama afya yangu, na hakuna kitu ninachokipenda kama kujali mwili wangu.
Lini? Mm. Mm.
Mara ya mwisho sikufichi ni kuzungumzia hapa kwenye studio yetu ya Tabibu, na nikwambie shosti wangu, hata na wewe ujue kwamba mimi mara mwisho kwa kusema haki ya Mungu
Mm. Mm. Mm.
ilikuwa kama mwezi, tuseme mwezi mmoja nyuma uliopita.
Mm.
Nimetoka kucheki afya yangu, na kila baada ya miezi mitatu huwa na asili ya kucheki afya yangu.
Mm.
Kwa hilo sina wasiwasi, hata tukikurupuka tunaenda kufyatua tena, fyatua kuna kunywa maji nacheka tu.
Mm.
Yeah, yes.
Okay. Lakini pressure ilikuwaje katika kupokea majibu?
Pressure ipo, na asikwambie mtu, pressure ipo, yani pressure ya kutosha tu, kwa maana maisha yetu ya jinsi yalivyo tunajua wenyewe.
Mm. Mm.
Kwa hiyo pressure ipo, lakini kwamba ukiwa unajiamini huwezi kuwa na pressure.
Mm. Mm. Okay.
Yes.
Safi. Kwa hiyo unashauri nini wale ambao wapimi afya zao mpaka waumwe, yani mpaka shika shikana ndio mtu anaenda kupima?
Hakuna kitu kibaya kama daktari akikwambia unaumwa.
Mm.
Yaani bora ujue mwenyewe.
Okay.
Na hamna pressure mbaya mpaka waambie bwana kula mboga za majani. Utaanza kula hadi mboga ambazo zingine hazihitajiki kwa sababu daktari amekwambia.
Mm. Ni kweli.
Lakini ukianza kula mwenyewe utachagua hii spinach imeliwa na mdudu, hii hapa tembele la ukweli.
Mm.
Lakini akwambia daktari, tafuna tu hata mnyainyai sijui mchicha chinga utafuna.
Mm. Okay. Anti, kwa upande wako, mara yako ya mwisho kwenda kucheki afya HIV inamaanisha kupima lini?
Mwaka jana.
Mwaka jana.
We, kamwaka kamepita.
Mm.
Lakini una mpango kwenda kucheki afya.
Yeah.
Okay, na unawashauri nini basi wale ambao wanakuangalia ambao wapimi kabisa wanaogopa kupima?
Mimi nawashauri wao wawe na desturi ya kwenda kupima. Unajua afya ndo kila kitu.
Yeah.
Yeah. Sasa waweke desturi za kupima.
Kuna mtu mmoja alikuwa ana desturi hizo za kupima pima. Siku akaenda kupima, alipopima kufika pale akamwambia, "Ai see. Yaani ini lako limebaki kama nyuzi hivi ndani hivi." Jamaa baba akafitia kama.
Toba taratibu.
Ndio yale yale. Jamaa pale pale chali.
Maskini.
Lakini angekuwa anajua kama tangu kitambo ni ana utaratibu huo. Wanga hata kushonea angeishonea.
Beni. Naam, naamini kabisa tutakuwa umemsikia Beni vizuri, na bila kupoteza muda basi sasa hivi tunaenda katika maoni ambayo wewe shabiki wa Beni hapo ulinitumia kupitia mitandao yangu ya kijamii. Na anayetufungulia hapa anafahamika kwa jina la Edgar Mwaitege, anasema nataka kujua wale watoto waliocheza nao Big Daddy ni mtu na mdogo wake, anataka kufahamu.
Yeah.
Ah, okay, mtu na mdogo wake kumbe.
Yes.
Okay, anaendelea anasema wako wapi na wanafanya nini?
Wapo na bado kuna movie yao mpya ambayo natarajia kutoka soon.
Wow.
Yes.
Okay, huyu anaitwa Winston. Winston anasema brother Benny kapotea kwenye tasnia ya Bongo Movie. Tatizo nini ailipyo? Nataka kufahamu.
Sijapotea sababu kitu chochote sasa hivi tunafanya kwa kupambana na nyakati vilivyo.
Okay.
Yeah.
Huyu anaitwa Ibrahim Mwanga anasema nimemisi huyo jomba, amekumisi. Anaendelea.
Yes, yeah.
Ya, anasema ningekuwa karibu ningekuja. Je, umejipangaje kukabiliana na soko la Bongo Movie?
Niseme kwamba kupambana ni kufanya kitu bora tu na kufanya kitu ambacho kinaendana na wakati pia.
Okay, huyu anaitwa Fina anasema filamu zetu hazina ubora. Unatuahidi nini sisi mashabiki zako?
Ndicho hicho tunachokisema kwamba ni kutengeneza kitu ambacho kinaendana na wakati na ubora pia.
Okay, anaitwa Pigwai anasema nasikia kaingia kwenye mziki, nitaka kujua atafanya vyote au atachagua kimoja, nataka kufahamu.
Mimi natumia nyavu, situmii ndoano.
Okay. Okay, huyu anaitwa Rama anasema una mke na una watoto au?
Yep. Nilikuwa na mke na tumeshatengana. Sasa hivi na watoto, sema na watoto wawili.
Oh, pole. Pole.
Wa kike na wa kiume.
Okay. Wa mwisho anaitwa Martha anasema umewahi kutembelea mbuga za wanyama? Mambo ya uzalendo kwanza haya.
Yes, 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 nimewahi.
Okay, jamani.
Tena Mikumi pale. Hapa hapa tu.
Fire, hatari.
Unashuka tu pale. Nauli sio bei mbaya. Uzalendo kwanza.
Good.
Yes.
Na mtazamaji, naamini kabisa basi utakuwa umemsikia Beni, kwa ambao umemtumia maoni, umetaka kufahamu vitu vingi, basi atakuwa amekujibu ipasavyo. Sasa hivi basi kinachofuata si kipengele kingine, kile kipengele cha ladha. Tuko na Beni hapa, ni msanii wa kuigiza. Kwa hiyo tunataka tufahamu kwa je, anaigizaga au anafundishwa au vipi? Tunataka tufahamu ndani ya studio. Beni, nitataka uniigizie, lakini nitaomba uniigizie na anti. Unaweza kuigiza, uniambia. Nitataka uigize na anti hapo. Mtaigiza chochote au kama utakuwa comfortable aigize tu yeye mwenyewe. Aigize peke yake.
Yeah.
Okay, sawa.
Jamani. Makubwa. Mama, hakuna kitu ambacho sikipendi katika maisha yangu. Baba. Kama kusakiziwa tumbo ambalo sijawahi kuisha au kudiriki kufanya kitu chochote partner. Eti siku hiyo nimekaa na mke wangu, mke anakuja kuniambia, "Oh, Selengo, wewe mimi tangu nimekaa ujauzito sijawahi kupata kipapatio cha kuku, sijawahi kupata wala utumbo wa kuku. Mimba yangu mimi nahitaji kula vitu vinono." Nikamwambia, "Unaumwa nini? Kwa hiyo mimba yako imekaa special kwa ajili ya kunishurubisha mimi, si ndio?" Akasema, "La sivyo hapa ukirudi hama zako hama zangu tutatafuta ubavu wa kulalia." Nikawaza, nikaona shosti hapa nitumie hukumu gani? Nikamwambia mtoto wa kike ukimchekea chekea hivi hivi anaweza kusababisha kwa kazi ambazo hazistahili kuzifanya ukazifanya. Nikachukua bonge la kamba namna hii, nikamwambia mama watoto, kama huwezi kunivumilia kwa maisha yangu, acha nikajitundike nijinyonge. Sasa kipindi nimemwambia vile, kile nikimwangalia wife naona hata sikushtuka ashtuki, hana pressure. Naambia mama watoto tunaenda kujinyonga. Mama watoto ndo kwanza anaosha vyombo. Kama mama ndo bye bye hivi, anaosha vyombo. Nikaona isiwe tabu, nikachukua kamba yangu mimi nikachomoka huyo nikatoka zangu. Sasa kipindi natoka hivi nikakutana na katoto changu kadogo dogo. Anasema, "Baba unaenda wapi?" Nikamwambia tena shika adabu yako, kaa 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 ukijua hivyo hivyo. Kamwambie mama yako ndani Mwambie kama yeye ana babako, ana baba mwingine atakayekupa sawa. Kama hana baba mwingine akufanye kuwa yatima, go ahead. Naenda kujinyonga. Nikamwambia kwa sababu mamako hataki kuni supply, eti kuni supply, kuni hagi, kunifanya kama baba yako. Kwa nini? Kaambia tatizo tumbo lake lile alikuwa nao ujauzito wake. Kazi yake kila siku anataka kipapatilo, haja kaa vizuri ataka ubavu wa mbuzi. Mimi kazi gani alikuwa naye? Kazi ya geti mama. Kaambia basi. Sasa wakati tunaondoka hivi, nyuma huku ndo akaja nani? Mke wangu tena ndo kaja na tumbo lake vuvu vuvu kufika pale. Anaambia mwanangu eti, umemwona babako eh? Babako anajitia hapa kachukua kamba ya kuku ile ya kujifungia kuku ajitaenda kujinyonga. Sasa mwambie yeje kama anaamua kujiua. Chukua hii. Akampa bonge la kamba la kufungia meli ile shilingi je kuanza kamba la kufungia meli. Akampelekee hii. Mkimbilie huko mpelekee hii. Mwambie je ile aliyochukua ndogo inaweza kakatika na roho ala isifike huko kwa Mungu kesha katikati. Mpelekee hii. Mtoto katoka nalo nduki mpaka kule. Fika na baba, baba nikamwambia sitaki, katafuta babako mwingine, mwambie mamako akupelekee babako mwingine. Kufika pale, ambia sio hivyo. Mama kaniambiaje? Eti unaenda kujiua. Na kama unaenda kujiua, akamwambia kamba kwa naye ndogo. Chukua hii hapa ya kufungia meli. Cheki hivi kwenye mfuko wa mtoto anatoa bonge la kamba la kufungia na nini meli. Nikaangalia, nikamwambia kupa nani hiyo? Kanipa mama. Kaambia ah. Kumbe mama yako atakuwa na vidumu vingine. Kaambia kumbe shida yake anataka mimi nichopoke duniani hivi hivi. Alirelax relax tu ovyo ovyo. Nikamwambia nimekata rufaa. Narudi nyumbani. Nilirudi. Mpaka sasa hivi natamba. Kampa talaka.
Asante. Jamani, huyo ndo Ben, ni mwigizaji wa Bongo Movie lakini anabase sana katika vichekesho. Naamini kabisa tutakuwa tumepata burudani ya kutosha. Basi bila kupoteza muda, sasa hivi tunaenda mapumziko, tukirudi kitafuta kile kipengele cha zawadi. Benny yuko hapa lakini usitoe macho. Hajui kama shabiki ile akae pale lazima aje na zawadi. Kwa hiyo tunaenda mapumziko, tukirudi shabiki atatuambia amemletea nini msanii wake.